Faida ya nne, min tamami saumi zakatul fitra, vinavyoifanya funga zetu tulizozifunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Mungu azikubali ni pale tu tunapotoa zakatul fitra. Vinavyoipushi funga Mungu aipokee aikubali ni zakatul fitra. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba tunapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapomaliza funga zetu zinaning'inia hivi, zinaning'inia, wala hazifiki kwa Mungu. Kinachoipushi ile funga ifike kwa Mungu ni nini? Ni zakatul fitr. Kwa hiyo min tamami saum, kinachoikamilisha funga zetu ni zaka, ni zakatul fitra. Kwa yule ambaye amekamilisha masharti na vigezo akaacha kutoa zakatul fitra, kukubaliwa kwa funga ni vigumu, ni ngumu sana kukubaliwa kwa funga zake. Kama vile mtu ambaye anaswali alafu amtaji Bwana Mtume katika swala yake, hata kama akamilishe zile nguzo zote za swala azikamilishe, lakini maadamu hajamtaja Bwana Mtume katika swala yake, Mungu hana shida na ile swala, Mungu haipokei, kwa sababu tu katika swala yako hujamtaja nani? Hujamtaja Bwana Mtume, hujamswalia Bwana Mtume na familia yake. Pia katika funga umefunga mwezi mzima wa Ramadhani, lakini kama hautotoa zakatul fitra, ujue funga yako ni habaa manthura, itabakia inaning'inia hivi. Utakapotoa zakatul fitra, Mungu anaipokea na inafika kwa Mungu. Kwa hiyo hizi ndio siri ambazo zinazopatikana wapi? Katika zakatul fitra. Je, tafakari mwenyewe, una haki ya kuacha kweli kutoa zakatul fitra kwa faida hizi? Una haki? Ikiwa ya kwamba mtu anajenga nyumba kisha anaweka fence, hatosheki na kuweka fence tu, anamweka nani? Anamweka mlinzi. Na pia hatosheki kwa mlinzi, anaweka kamera pia. Kwa nini? Ili asiingie adui nyumbani kwake akadhuru nafsi yake na akamdhuru nini? Akadhuru familia yake. Ndio maana anaweka fence, anaweka kamera, anaweka mlinzi ili adui asiingie ndani, jambazi asiingie ndani kwake na kumdhuru au kuidhuru mali yake. Pia Bwana Mtume anatuambia zakatul fitra ni kinga ya maradhi, ni kinga ya mabalaa.